Ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kimefurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana kwa siku ngapi? Milele. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, machozi, wewe ni mfalme, wewe ni mfariji na mpaji. Uliposhuka hapa duniani kupitia mwana wako Yesu Kristo, uliitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Na hivyo tunakuita katika ibada ya asubuhi na mchana wa leo, shuka katikati yetu, kanena pamoja nasi. Ndivyo ninavyoomba kwa imani, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru wahubiri wenza pale wanafanya kazi kubwa. Yupo mwinjilisti bila shaka anaitwa Mr. Gamba. Ndio, mwingine pale anaitwa Jesse Kapele. Bwana Yesu asifiwe kwa ajili yao. Ya, wanafanya kazi nzuri na kuhakikisha kwamba inakuwa ni vyema. Lakini pia yupo dada pale amekaa anaitwa Martha. Jina la Bwana litukuzwe kwa ajili yake. Yupo mwingine pia mwisho pale anaitwa Kisiza. Okay, Bwana Yesu asifiwe kwa ajili yao. Wanafanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba kile ambacho Mungu amepanga kifanyike siku ya leo kinafanyika. Wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tena, je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Basi na kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19. Fungua pamoja nami kitabu cha Wafalme sura ile ya 19. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 mstari wa 8. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 mstari ule wa 8.
Basi kama ufika sema amina. Basi na tusome. Akainuka, akala, akanywa. Bwana Yesu asifiwe. Halafu akafanyaje? Akaenda katika nguvu za chakula hicho siku ngapi? Siku 40 mchana na usiku, hata akafika wapi? Horebu, mlima wa nani? Mlima wa Mungu. Ni kisa kizuri cha Eliya Mtishbi. Eliya Mtishbi ni Eliya ambaye alizaliwa karne ile ya 9 kabla ya Kristo. Na Eliya nabii wa Mungu aliishi kipindi kile cha utawala wa mfalme Ahabu katika karne ile ya 9. Na hivyo Biblia takatifu na kitabu cha manabii pamoja na wafalme, gombo lile la kwanza, inaeleza kwamba katika kipindi kile cha wana wa Israeli, wakati Ahabu akiwa akiongoza, nabii Eliya Mtishbi alikuwa akiishi katika kipindi kile. Na katika ule utawala kipindi kile, wana wa Israeli walikuwa wamemwacha Mungu, walikuwa wakiabudu miungu kupitia mungu Baali, na walikuwa wakiamini kuwa matendo yote ya asili, mvua, umande, jua, kila kitu kiliongozwa na mungu Baali. Ni kipindi ambacho nabii Eliya Mtishbi, mwanaume huyu aliishi katika kipindi kile. Wakati Eliya akitembea na Bwana katika kipindi kile cha utawala wa Ahabu, ni Eliya yule ambaye Mungu akiwa na Bwana ni yule ambaye alipeleka ujumbe katika ikulu ile ya mfalme ili kuweza kusitisha mvua kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Ndio yule ambaye yeye aliweza kuweka chakula kwa yule mama mjane pale Sarepta na akafanya uponyaji wa binti yake. Ndio huyu Eliya Mtishbi ambaye akiwa na Bwana ndiye ambaye aliagiza moto kutoka mbinguni na ukateketeza ile dhabihu pale na yale mawe na yale maji, kila kitu, na kwa mkono wake akaua wale manabii wa Baali, kwa mkono wake akaua kwa upanga. Ndio yule Eliya Mtishbi ambaye asubuhi ya leo na mchana huu tunaenda kujifunza habari zake. Apata ujumbe kupitia Ahabu ya kwamba Eliya amewaua watumishi wako, na hivyo anaonyesha na anamtisha Eliya akisema kwamba sasa Eliya utaenda kufa, kama ambavyo umewafanya wale kwa upanga, nami kwa mkono wangu utafanyaje? Nitakutupilia mbali. Na hivyo Eliya anakimbia. Eliya anakimbia. Fungu lile la 4 ukirudi nyuma kidogo kabla hajapata kile chakula na kupata nguvu, ule mstari wa 4 neno la Mungu linasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa. Eliya akakimbia akaelekea katika jangwa. Jangwa si mahali salama, tutaongea hapo baadaye. Mwendo wa siku moja akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Eliya akamwacha Mungu. Eliya akamwacha Mungu na akakimbilia jangwani, mahali ambapo hakuna chakula, mahali ambapo hakuna chochote. Na alipofika kwa mwendo wa siku moja mchana usiku, akatafuta mti wa mretemu, ni mti ambao katika Biblia na katika history unaonyesha ni mti ambao unaota sehemu za jangwa, katika miamba pia, katika kichanga na joto kali. Chini ya mretemu ambao una kivuli kizuri, Eliya akakaa pale. Mstari wa 5 anasema, naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Biblia inasema, ukisoma vizuri, hakuna sehemu katika jangwa ambapo Eliya aliomba, lakini neema ya Mungu inafanya kazi. Kimbia na anamsahau Mungu, anasema niuwe tu, ni bora nife. Alipokuwa amelala pale amejinyosha ili afe. Kimsingi alikimbia jangwani, akakaa chini ya mti, akajinyosha ili afe. Ndio ilikuwa lengo lake. Lakini malaika anamgusa, anamwambia inuka ule. Mstari wa 6, akatazama, kumbe Pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyoosha tena. Bado hajasikia sauti vizuri, bado huenda anahisi hajashiba vizuri. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya ngapi? Mara ya pili akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka. Na Eliya hapa ndipo akili yake inafunguka, na hivyo anagundua, nilitenda dhambi, nilikosa, hapa si mahali salama, katika jangwa hili si mahali salama, hapa nilipo sio salama, katika dhambi ile ulipo sio salama, katika yote ambayo yanafanyika ambayo yako kinyume na Mungu si mahali salama. Na hivyo kama ingekuwa ni kipindi hiki, kumbukumbu yake siwezi kueleza, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, ametenda, ametenda maajabu. Eliya anapata nguvu, anapata chakula kwa mara ya pili, na hivyo ananyanyuka. Na kama ingekuwa ni kipindi hiki, wimbo nambari 155 unakuja katika kichwa chake, anasema hapa si mahali salama, maana mwendo nimeambiwa si mdogo, yaani kazi nilionayo si ndogo, hapa nilipo lazima nifanye jitihada. Ndipo anakumbuka, njiani huniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema, rehema punguza Bwana, maana dunia ni daima, nijapozunguka sana, yeye hutenda mema. Nijapozunguka sana, yeye hutenda mema. Langu nguvu zikapungua, jiwe lilo mbele yangu hunibubujikia, jiwe lilo mbele yangu hunibubujikia. Akaamka, akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu ya ile chakula kwa muda wa siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Haleluya! Ametoka jangwani, amefika Horebu, ule mlima wa Mungu. Kwa nini anaenda Horebu? Kwa nini hakurudi sehemu nyingine? Kwa nini hakwenda katika mlima mwingine? Horebu, katika mlima Horebu ndipo pale ambapo Mungu alishuka akayatazama mateso ya Waisraeli. Horebu ndipo pale ambapo Mungu alishuka akasikia kilio cha wana wa Israeli. Horebu Mungu alishuka. Horebu pale ndipo Mungu aliposhuka, ambapo kichaka kiliwaka moto akazungumza pamoja na Musa. Horebu ndipo pale ambapo tetemeko lilikuwa kubwa, akazungumza na Musa. Horebu ni mahali ambapo Mungu hushuka. Leo umetoka huko ulipo, umekuja mahali ambapo Mungu hushuka. Haleluya! Leo kwamba yeye hutenda vyema, hata nijaposumbuka, hata ninapokuwa katika hofu ya kufa, yeye hutenda mema. Na akasema nimepata chakula sasa, nina nguvu, na hivyo ninaanza njia.
Na kabla hajaanza njia kwenda pale alipofika, maana yuko jangwani, lazima atoke jangwani aende mahali fulani ambapo huenda kutakuwa na nafuu. Beti la pili anaimba tena, njiani huniongoza, hupunguza matata, punguza matata, nikiugua hupoza, nikiugua hupoza, na njaa ninashiba. Ilikuwa ikifanyiwa ibada za sanamu, lakini Horebu peke yake ulikuwa na sifa kubwa, sifa ambayo palikuwa miungu haiwezi kufika mahali hapa katika nyumba ya sala. Katika Horebu ya leo Mungu hushuka. Ni mahali ambapo hapana nguvu ya giza, ni mahali ambapo shetani hawezi kufika, maana wanafahamu hapa Mungu hukaa. Na hivyo Eliya hakwenda Horebu kwa bahati mbaya. Alisoma Biblia vizuri, alisoma magongo vizuri, alifahamu kuwa pale ndipo Musa alipata ushindi. Ni mahali ambapo alisikia vilio vya wana Israeli, pale ambapo Waisraeli walikuwa wakiteswa, pale ambapo Waisraeli walilia kwa utumwa wa muda mrefu. Mungu alishuka katika Horebu na akasikia kilio chao. Ni mahali ambapo Mungu alishuka Horebu, na pamoja na yote ambayo yalifanyika, na ndio maana anakumbuka tena kwamba niende Horebu, sina mahali pengine pa kwenda. Na Horebu katika siku ya ibada, tumetoka huko tulipokuwa, huenda tulikuwa tumetanga mbali pamoja na Yesu, lakini huenda pia tulikuwa hatujamtambua Yesu. Huenda hapo zamani tulikuwa tukitembea na Yesu vizuri, huenda, lakini leo kitendo cha kuja hapa, hii ni neema. Huenda hujaiomba mwenyewe, lakini kwa sababu Mungu anakupenda kama ambavyo alimpenda Eliya pale katika jangwa, ameketi amejilaza katika mretemo, amejinyosha. Hata kama umetengwa na jamii, hata kama jamii inakutazama vibaya, lakini unapofika Horebu, tafadhali mtazama Yesu, maana hapa ndipo ambapo Horebu Yesu au Mungu hushuka mwenyewe. Hata kama kumetokea lolote, usiliache kanisa. Horebu palikuwa na sifa moja, na hata leo ipo sifa. Horebu ni sehemu ambayo kunakuwa na unaitwa, una sifa ya ongezeko la joto, growing heat. Horebu huwezi ukapanda mlima Horebu kipindi cha mchana. Horebu hupandwa usiku kwa sababu ya joto. Yesu mwenyewe katika Zaburi Daudi anaimba akisema Yesu ndiye jua la haki, akiamini kuwa yeye ndiye hutoa haki. Na hivyo Horebu katika nyumba ya sala leo hii, unapokimbia unamfuata Yesu. Unapokuja katika Horebu, Horebu katika mlima wa Mungu ambapo Mungu hushuka, mahali ambapo Mungu husikia kilio, mahali ambapo Mungu hushuka, haki ya Kristo huwa juu yako. Tusome pamoja fungu kuanzia mstari ule wa 9. Mstari ule wa 9, mwenye Biblia anaweza akasoma.
Mstari wa 9
Mstari wa 9, leta microphone tafadhali.
anasema, akafika kunako pango, akalala ndani yake.
Ndio. Eliya Mtishbi alipokimbia kwenda Horebu, anafika, hakuingia moja kwa moja pale mlimani, lakini anajificha katika pango. Ndio.
Anasema, natazama neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya?
Ndio. Ndio. Eliya Mtishbi, unafanya nini hapa kwenye pango?
Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana.
Naam. Na mstari wa 11.
Mstari wa 11 anasema, akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana.
Ndio. Malaika wa Bwana anamtokea Eliya Mtishbi pale katika lile pango, anamwambia simama katika mlima wa Bwana. Leo sauti ya Yesu inakwambia simama katika mlima wa Bwana. Ndio.
Tazama, Bwana akapita,
Bwana akapita katika mlima wa Bwana. Bwana upita. Na hivyo mara baada ya Eliya kusimama katika mlima wa Bwana Horebu, Bwana akapita. Ndio.
upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima,
Upepo mkubwa wenye nguvu ukapasua ile milima,
Ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana,
Ukavunja ile miamba mbele za Bwana.
lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule.
Katika ile miamba, katika ule upepo Bwana hakuwepo.
Na baada ya upepo, tetemeko la nchi,
Na mara baada ya upepo, tetemeko kubwa la nchi likapita.
lakini Bwana hakuwemo katika lile tetemeko la nchi.
Bwana katika tetemeko pia hakuwepo.
Na baada ya tetemeko la nchi
Mara baada ya tetemeko la ardhi pakawa na moto,
kawa na moto, lakini Bwana na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu.
ndio ndipo sauti ndogo ya utulivu. Haleluya!
Amen.
Umetoka katika jangwa, umetoka katika kuhangaika. Naona mazingira katika hekalu lake Mungu huwa anashuka ili azungumze na wale wanaolia, ili azungumze na wale ambao wana machungu, ili azungumze na wale ambao wanaliita jina lake. Na hivyo Mungu akashuka pale Horebu mlimani, mlima wa Mungu. Mungu akashuka, na alishuka katika aina nne hivi. Aina ya kwanza alishuka katika upepo, upepo wenye uwezo wa kupasua miamba, lakini Mungu hakuwemo mule katika, ilikuwa ni ishara tu. Katika aina ya pili Mungu anashuka kupitia tetemeko la ardhi, nchi ikatikisika kwa tetemeko kubwa, lakini Mungu hakuwepo pale. Eliya hakuweza kumsikiliza Mungu wala kumwona Mungu ndani ya tetemeko, lakini huyo Mungu akaleta ishara nyingine kwa njia ya moto. Katika moto ndipo Biblia inasema mstari wa 13, sauti ndogo ya utulivu. Haleluya! Unapokuwa katika sumbuko lolote, umesumbuka, umechoka, karibu na kufa, Yesu huzungumza nawe kwa sauti ya upole. Katika sauti ya upole aliyoshuka nayo pale Mungu pale Horebu, Eliya anaisikiliza sauti ya upole, na hivyo anamwambia Yesu, nena sasa kwa sauti hii ya upole, nami ninasikia. Na ndio maana nikasema tuimbe wimbo nambari 15 ule mstari wa 3, nena kama zamani, pale ambapo alijua kwamba sauti ya upole ilitenda kazi. Nena nasi kwa upole, nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu. Eliya anaimba kila siku unene vile pole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Wako nisikie maneno, uache upweke. Mungu alishuka ili azungumze na wana wa Israeli, ili akusikia wewe, na ni mahali ambapo anakutazama kwa macho yake, kama ambavyo aliwatazama wana wa Israeli kwa macho yake, aliona mateso yale, ndivyo ambavyo anakutazama leo katika Horebu. Na ambapo alisikia kama ulivyokuja hutaondoka vilivyo, utaondoka kwa namna nyingine. Eliya Mtishbi mara baada ya kusikia sauti ile ya upole, ndipo pale ambapo alipakwa mafuta na akaenda kuwatawaza Elisha na Yehu ili waweze kutawala na aendelee kuhubiri neno la Mungu. Ni Eliya yule ambaye alipata ushindi na hatimaye Mungu anaamua kumchukua kwenda Mbinguni kwa njia ya upepo. Ndipo pale Horebu ambapo Eliya alipata ushindi. Horebu Musa alipata ushindi. Horebu Eliya anapata ushindi. Horebu wana wa Israeli wanatoka katika utumwa wanaenda Kanaani. Leo katika nyumba ya sala tusimame, tusimame, tusimame katika Horebu. Katika Horebu leo Yesu Mungu mwenyewe ameshuka ili azungumze na watu wake. Katika Horebu leo Mungu ameshuka ili aweze kusikiliza haja ya mioyo yetu. Katika Horebu ya leo, katika kanisa la leo, katika siku hii ya wageni, nawe mgeni umekuja mahali ambapo ni salama. Maana ungebaki kule jangwani chini ya mretemu, huenda usingekutana na Mungu. Na hata hivyo hakushuka mwenyewe, alisubiri ufike Horebu, kama ambavyo kwa neema yake amekuongoza, kama ambavyo kwa neema ile ile alimuongoza Eliya kutoka jangwani chini ya mretemu hadi Horebu, mahali ambapo Mungu huwa anashuka. Ndivyo ambavyo rehema ile ile imekuongoza wewe kutoka kule kufika leo katika mlima wa Mungu. Amini, amini na uamini tena, leo Yesu anaenda kutenda. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, narudia kusema tena, majina yote mazuri ni ya kwako, kwa sababu wewe unafariji wale ambao wanakuwa wamesumbuka. Wewe unawalisha wale watu ambao wamekosa chakula. Ni wewe ambaye unafariji wale ambao wamefiwa, wale ambao wameugua. Wewe huponya wale ambao wanaumwa. Ni wewe Mungu ambaye ulishuka katika Horebu, mlima wa Mungu umeshuka katikati yetu, na hivyo watoto wako wamekuja wakiwa na namna mbalimbali katika uchovu wa mioyo yao, wamechoka kimwili hata kiroho. Neema yako imetuongoza tumefika hapa. Wewe ambaye ni mpaji, wewe ambaye hufariji, wewe ambaye ni mkombozi na mwokozi wa maisha yetu, wewe ambaye ni muumbaji, wewe ambaye ulituumba sisi na hufurahi sisi tuangamie katika dhambi, na umeshuka hapa Horebu leo ili ukutane pamoja nasi. Tunaomba utubariki, ututakase, usamehe uovu wetu, tupe nguvu tena, ili siku moja ukishuka mawinguni tena kwa mara ya pili tukulaki mawinguni. Neema yako yatosha. Tunaamini kuwa umetupa dakika ambazo zimefaa kwa jina lako. Ndipo tunavyoomba tukiamini umetenda na kuzidi, kwa utukufu wa jina lako, kwa jina.
Tukaweze kubarikiwa. Na hivyo tunaomba tutapita mmoja mmoja kwa mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Robinson ambaye ni mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kuwapatia zawadi. Naomba tu haleluya.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu kwa wageni, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Yapendeza Injili, yapendeza, yapendeza Injili ya Yesu, yapendeza Injili, yapendeza, yapendeza Injili ya Yesu, yapendeza. Ndio maana, ndio maana, ndio maana yapendeza, ndio maana tunawaambia yapendeza, tunawaambia yapendeza, ndio maana, ndio maana, ndio maana yapendeza.
Basi niwaombe wageni wetu mliopewa hizo zawadi, mkifika nyumbani tuanze kuzisoma. Tunapomaliza kusoma tunampa na jirani naye anasoma, tunawapa na ndugu zetu wanasoma. Amina. Basi tunaomba wageni kutoka shule ya Mzambarauni tusimame pamoja na Immaculate. Tusimame kwa ajili ya kupewa zawadi.
Tutaimba hosana juu mbinguni, tutaimba hosana, haleluya, tukizunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukifika mbinguni, tukizunguka kiti cha enzi, tutakula na Yesu, haleluya, Yesu juu mbinguni, tuzunguka kwenye kiti cha enzi, tutakula na Yesu.
Nao walikuwepo wamekaa pale. Yesu anazungumza na Wasabato siku moja anatoka Galilaya katika ng'ambo ya mto Yordani. Mafarisayo nao wapo, watoto wapo, kutoka Mzambalauni walikuwepo, na wapi Immaculate walikuwepo. Na hivyo Yesu akasema, waiteni watoto waje kwangu, msiwazuie, maana ufalme wa mbinguni wao. Na ndipo Mafarisayo wale ambao wanasema hawana njaa wakati wana njaa wakaanza kuwazuia, wakasema msije. Yesu hao hapana, wasije. Lakini Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kama ambavyo Wasabato wenye njaa ambao kwa uaminifu wamenyosha wana njaa, ndivyo ambavyo watoto pia anawafanyia hivyo. Na hivyo uongozi wa shule ya Sabato hapa Baruti pamoja na kushirikiana na huduma, idara ya huduma na wazee wa kanisa wameandaa zawadi nyingine. Walisema kwamba hiyo waliopewa pale ni ya kusoma, pale ambapo wamekaa wametulia, wanataka utulivu, wakimtafuta Bwana, basi wanaweza wakafanya hivyo. Sa mlisikia imeandikwa kwamba, mja kusikia imeandikwa kwamba anaye imeandikwaje? Imeandikwa kwamba ambaye anayesaidia maskini ametenda jambo lililo jema, si ndivyo? Na mimi nakwambia kwamba kwa jina langu sasa Robinson, hata ambao anawasaidia hawa ambao sio maskini lakini wanamfahamu Yesu, amekuja kwa Yesu leo, nao pia wametenda jema. Kwa kupata kitabu wanapata pia na mahitaji mengine ya kimwili. Na hivyo wale wawakilishi, kama ambavyo mkuu wa shule ya Sabato anasema, wale wawakilishi kutoka katika hizi shule, inafahamika kuwa Immaculate kuna baadhi ya zawadi hawajapata, mtaletewa. Kwa wale wawakilishi, mkuu wa shule ya Sabato, Wale wawakilishi kutoka katika zile shule ambao wanaweza, ni mzigo mkubwa ambao umeandaliwa na kanisa. Kwa ni mkubwa. Kwa wale wawakilishi ambao wanaweza wakabeba, basi na waje wafanye hivyo.
Baruti kwenye makao mema mbinguni, mbinguni kwa
Mzambaruni, naomba msogee mpewe zawadi.
Natamani kuona.
Tuna ncha ya sabuni, lakini tuna ncha ya sabuni, tuna sukari, tuna sabuni ya unga, tuna mchele. Tuna mchele huu bibi. Basi niwaombe viongozi wa kutoka shule ya Immaculate, tafadhali naomba msogee mbele ili muweze kupewa zawadi. Naomba wale wa Mzambaruni waweze kuondoka ili tupate nafasi ya watu wengine kupewa zawadi. Katika shule hii pia tunatoa sabuni, sabuni za mche, sabuni ya unga, sukari pamoja na mchele.
Amina.
Wanakabidhiwa na watoto hapo. Naomba sasa watoto muondoke. Zawadi hizi za haya mahitaji ya kimwili au mahitaji ya kibinadamu yameandaliwa na idara ya watoto PFC Adventure, lakini wakishirikiana na shule ya Sabato. Wote waliotoa kwa ajili ya kuwahudumia wenzetu, Mungu awabariki sana.
Amen.
Maana tumeitwa kwa ajili ya kuhudumu. Unapopokea sio kwamba ni chako, ukipokea kinatakiwa kitoke kiende kwa mtu mwingine.
Amen.
Viongozi wale wa Immaculate na nani? Viongozi wa vijana. Viongozi wa vijana.
Chakula cha mwili. Tushukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana na muendelee kutukumbuka. Kaka mkuu ameniagiza kwenu, wako eneo hili, ameniagiza kwenu kwamba nitoe shukrani za dhati. Wamesema wamefurahishwa sana na hii tour. Unajua wamezoea mazingira boarding tu hapo hapo, lakini kwa leo wametoka tour hadi Kimara huku, wana furaha kubwa. Kwa hiyo wameomba waje watoe neno wenyewe, kaka mkuu na dada mkuu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Andrea Elias Raymond, nasoma darasa la sita. Mimi ndio kaka mkuu wa shule ya msingi Msambarani kitengo cha sita. Haleluya. Nashukuru sana kwa kuwa mtukaribisha vizuri, mtupokea vizuri, tumeshirikiana nanyi kusali na tumemaliza salama. Pia nashukuru sana Kwa mambo yote mliotutendea. Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Karibuni kwetu shule ya msingi Mzambarauni iliyopo kata ya Ukonga. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Ujumbe aliyokuwa ameuleta ni huo, na naomba kuwa marafiki kati ya kanisa hili la Sabato Kimara Baruti pamoja na Mzambarau kitengo maalum. Karibuni sana. Nataka kuwakaribisha wenzake watoe shukrani pia kwa pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ni shukrani tu ya upendo kwa Utatu Mtakatifu. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Shangwe Samuel Paul, niko pale Mbezi, ni mwalimu wa kitengo cha, yaani niseme ni jumuishi, maana wapo watoto aina tofauti tofauti, Immaculate Nursery and Primary School. Tuko pale, kitengo kimeanzishwa mwaka huu mwezi wa kwanza mwishoni hivi, tulianza na watoto watano kama mnavyowaona. Kwa bahati nzuri au mbaya, tumeanza kabla ya usajili, lakini mkurugenzi huyu hapa akasema nitafanya muda watoto wanaendelea kupata haki yao, usajili pamoja akiwa anaendelea na masomo bado, lakini tunashukuru Mungu, halmashauri imeshakuja imesema endeleeni. Pale shuleni kuna watoto wa boarding na wa day. Kuna watoto ambao ni wa kawaida wanaishi pale, wengine wa day, walio wengi ni wa kawaida. Japo tuna mmoja tu ambaye ni wa day wa maalum, ni kiziwi. Tulipata changamoto mwanzoni tulivyofika pale shuleni, isolation, yani niseme ubaguzi ulikuwepo wa kutosha, lakini tulijipa moyo tukazidi kumwomba Mungu. Baadaye walivyoendelea kuwaona vile, kuendelea kuwapa elimu, wakaenjoy, wakafurahi sana, wakasema ni jambo jema sana, maana wote ni watoto wetu, unaweza kumpata wewe au yule. Ni Mungu tu amekupa malaika huyu mtunze. Baadaye wakatupokea vizuri, wanatupa ushirikiano. Ushirikiano upo wa kutosha sana. Tuko na mlezi hapa na mkurugenzi, tuseme yani jopo kitengo kizima tuko hapa. Mahitaji yapo, maana ndo mwanzo, mwanzo ni mgumu. Wazazi wenyewe kama mnavyojua, jamii kama mwalimu mwenzangu alivyotangulia kusema, wazazi washapata watoto wa namna hii, wazazi takriban wa kiume waga wanakimbia sana. Changamoto zipo, tunapata shida labda kwenye kudai mahitaji. Mara nyingi wanahisi labda mbona mahitaji ni mengi, mbona nini nini, lakini hawa watoto wanajichafua sana. Mlezi anafua kwa kutwa mara 4. Sasa sabuni za kutosha, mafuta ya kutosha, ukija kumdai mzazi anakuambia hamna, labda mnatumia wenyewe. Hiyo ndio changamoto tulionayo. Basi kingine labda mkurugenzi mwenyewe aendelee, labda mengine anajua, mimi bado ni mgeni, yeye anajua vizuri zaidi.
Kalimani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jamani, Baruti hamjambo. Nitumie dakika ngapi mkurugenzi? Nikitoka hapa. Nataka hii ndio ibada iliyotuleta leo ili tujifunze kama tungeaga tu na bila kuelewa. Njoo. Okay. Haya. Njoo. Haya. Haya. Naomba msemeshe chochote huyu unachojua wewe kati ya huyu au huyu. Msemeshe chochote huyu hapa.
Sauti, ongea kwa sauti tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haujambo.
Sasa huu ni mfano mdogo tu wa kawaida. Au amemjibu chochote? Wanashangaa tu, wakati mwingine hata habari na yeye. Na wenyewe wanamhitaji Yesu kama mimi na wewe. Lakini kwa nyumba zetu za ibada wote tunafanana. Naupa mfano mmoja halisi wa kawaida. Haya, huyu amebaki tu hapa na shangaa shangaa. Lakini hapa kwa kumdhibiti sisi tunasomaga tumefunga mageti. Sasa angalia, wakati mwingine tuna watoto kama majumbani tumewaficha lakini hatutaki wasome. Tayari mambo yalisha nani huku tayari. Kwa hiyo ndio staili hii hii. Na wenyewe ndio staili yao ya kuishi. Lakini wenyewe wanamhitaji Yesu kama mimi na wewe. Tumewacha majumbani, huyu ni mwalimu mmoja kwa mtoto mmoja. Si kwamba mtoto kama wewe aweze kusoma. Hii kazi wanaofanya walimu na walezi ni kazi ngumu mno kuliko kawaida. Na wakati mwingine wazazi wameshawakatia tamaa. Hiyo ndio staili ya maisha. Mwingine. Njoo. Yeah. Hii tunataka tuone mix ambayo tulionayo ya watu tulionao katika hili. Mkurugenzi wa shule ya Sabato sio mpiga simu, ibaki maisha. Haya. Msemeshe chochote huyo hapa. Tutakuja na wale wengine. Vyovyote vile tu.
Karibu sana. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Haya, subiri. Yeye amemsemesha na muangalia tu, si ndio? Haya, uniambie kazi tunayofanya ni ndogo ni kubwa. Haya, mwambie chochote. Ni yatima, wajane, wenye ulemavu wakaabudu pamoja nasi. Lakini leo hii dini iliyo safi ni hii mara moja kwa mwaka. Hii mbingu gani tunaenda? Mbingu ya maboksi au? Wapo wagonjwa sugu waliolala vitandani miaka nenda rudi, ibada zao ziko wapi? Wapo wenye magonjwa yasiyoonekana, wapo vitandani, ibada zao ziko wapi? Mfano, nataka azungumze yeye, alafu nitasema. Aya. Siku moja mkampanga huyu ndio akiwa mhubiri. Shida iko wapi? Aya. Mfano, hubiri kwa dakika moja, hubiri tu kidogo kwa dakika moja. Hii ndio ibada mliokuja kuifanya ili tuondoe kiwingu tulichoweka tufie Sabato ni mara moja kwa mwaka. Wewe hapo. Okay, mnaona hapa tumeandika siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe. Nimeona nimepewa muda mfupi ili nizungumze. Nataka nieleze kwa uzuri zaidi, hata kwa angalau tuweze kuelewa nini maana ya jambo hili. Hapa kuna mambo mawili au jambo moja ambalo zikawa la muhimu. Naonyesha nini mfano kwa maana hii. Biblia inasema hivi na ipo tayari. Inatokea kwamba ikatokea lugha tofauti tofauti siku hiyo ambayo nataka kueleza. Mfano hapa ameshindwa kuelewa kilichozungumzwa. Huyu amesema hivi, wewe huelewi, mimi ukaniruhusu kwamba nifike hapa, nitasemaje amina wakati sijakuelewa? Mungu amekutumia wewe ili uzungumze nami uzungumze kwa lugha yako au mimi nizungumze kwa lugha yangu, lakini mimi sijakuelewa na wewe hujaelewa. Sasa alama na yenyewe ni lugha ambayo mkalimani kama hapa nazungumza na nasikia wewe unasikia kwa masikio, Mimi nasikia, wewe unasikia kwa alama. Hiyo ni sauti ambayo umesikia. Ndio maana ninachoonyesha hapa. Mfano, tunapoomba viziwi, hata tunapoomba tunatumia labda tumefika kanisani kama hapa. Tumefika hapa kwa kusudi gani? Ni kwamba tupate habari njema na ulimwenguni kote na kwa wengine. Wapo wengi wanaomtafuta Mungu kwa namna kama hiyo. Tumesema hivi, Yesu anakuja. Sasa Yesu anakuja kufanya nini? Kama sisi hapa wengine hatujasikia, anakuja kufanya nini? Kila mikoa, kwa mfano kila mikoa kuna wiki ya viziwi. Mchungaji kiziwi wa Tanzania, wote tunasikia. Hakuna tuhitaji kiziwi ambaye anaweza kuhubiri kwa viziwi wenzao kama hawa. Mzee wa hii iwe ni programu mwendelezo na iwe mkurugenzi wa shule ya Sabato. Tungeacha wengine yote, hawa wanamhitaji Yesu kama mimi na wewe. Hata angekuwa mmoja ni wa thamani sana mbele za Mungu. Na isiwe kwamba wao wakuhudumiwa tu, na wenyewe wanahitaji kutuhudumia. Kwa mfano mwinjilisti Bulambo alivyosema hapa, mnaona hiyo hiyo mbinu. Wiki ya viziwi akwambia mtupe vitabu tukagawie viziwi wenzetu. Watafikiaje kama tunaita mara moja kwa mwaka, waje asikie neno mara moja kwa mwaka kama hivi ndio nitolee, tusubiri hadi mwakani. Ni chungu lakini dawa, acha niseme kwa sababu ndio sehemu ya maisha yangu. Na wakati mwingine hahitaji vitu vyetu, wanahitaji faraja yetu. Sampuli, umeona aina karibia ngapi hapa? Nyingi. Haya, huyu ni hivyo hivyo. Labda akisema sana anaweza akasema labda ngoja, labda kwa mfano kidogo kidogo. Haya. Sema shikamoo baba, mwambie shikamoo baba.
Baba.
Umeona alivyohangaika kutafuta baba? Njoo, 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 njoo. Haya, sema kwa sauti, mwambie shikamoo baba.
Baba.
Tena.
Baba.
Asante sana. Hii ndio Sabato fanya leo. Tulio makanisani wengi, wote tunaona, wote tunasikia, wote tunatembea, ndio level ambao tumejaa makanisani. Tunahangaika kuwapatia wale vitu ambao tunajua kesho tutapata kitu chochote kutoka kwao. Ya kawaida kwenye harusi zetu na sherehe zetu watu tunaalika kina nani? Tuseme wenyewe ukweli. Atakayekupa laki 50, milioni, 500,000. Mara ngapi umegawa kadi kwa maskini wakaja kula kwenye sherehe yako? Umekula na kina nani? Pia isiwe kutuonjesha, na sisi tunahitaji kula neno la Mungu kila siku kama mnavyokula. Kama tu sherehe tu ya tolea mfano wa sherehe tunazokula za kila siku tunapooa na kuolewa, huwa tunaita akina nani? Mliwahi kuona harusi ambao wamejaa watu wenye magongo na wheelchair ndio wamejaa kwenye harusi? Hawapo. Tuna tofauti gani na yule aliyeandaa sherehe akawalika yule aliyekuwa ameoa, aliyekuwa amenunua shamba na aliyekuwa amenunua ng'ombe jozi ngapi? 5, ng'ombe 10. Walikuwa na uwezo, walipoitwa wote walitoa uzuru. Ila sisi wakasema enda kwenye njia panda kakamate maskini, yatima, walemavu, walijaa, hawakutoa uzuru. Ila sisi ambao tunalingana tunafanana ndio tumejaa kanisani. Maskini uje unifuate. Alifanyaje? Aligeuka akalala mbele. Ana tofauti gani sisi na yeye kwa maisha yetu ya leo? Mnaonaje nguo mlizovaa zenu hizi za leo, mitoko ya leo hii, mkatoa mkawapatia maskini? Sababu leo mmedamshi, sio siku ya makambi. Tutoe tai, tutoe makoti tukawapatie maskini. Mnaonaje vyakula ambavyo mnakula na kumwaga, badala ya kutoa mabaki mkatoa vyakula vya kutosha ambavyo mkawapatia wengine maskini ambao hajui hata wengine jioni yao itafikaje? Na ndio maana hata maombi ya chakula mara kadhaa tumekuwa tukiomba hivi: Mungu wetu, bariki chakula hiki kifanye kazi katika jina lako Yesu Kristo, amina. Na tukiomba sana tunaomba hivi: Asante kwa kutupatia chakula hiki. Mbariki na aliyekiandaa kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tunaomba hivyo, atuombe hivyo. Tukizidi sana, unaonaje kama ungeomba hivi? Asante Mungu wangu kwa kunipatia chakula hiki. Ulivyonipatia mimi, kumbuka na wengine ambao wamekosa kama mimi ambavyo siku moja nilikosa. Wapatie na wengine kama ulivyonipatia mimi. Tumekuwa na maombi ya binafsi sawa na ibada zetu jinsi zilivyo. So Adventista Sabato ni makanisa yote tumewasawa watu wenye ulemavu. Hivi mguu kukaa hivi ni dhambi? Sikio ni dhambi? Kutokuona ni dhambi? Sio dhambi kama mimi na wewe. Ningezungumza mengi, lakini natamani kuyasema haya kwa uchungu, kwa sababu maisha yanayoishi sio magumu nje tu, magumu mpaka ya kiroho. Tunahitaji pia Biblia, hatuhitaji pia vijizuu. Kama unavyoweza kumnunulia mwanao mahitaji mengine ya msingi, huenda shule za private zinaweza zikawa za kuhesabu ambazo wanasoma watoto wa namna kama hii. Uliwahi kuona shule wapi ya watoto wenye ulemavu ambao wanakunja kibega, unasema shule za magari ya njano, na wenyewe waoni wasikii kama hao, na wenyewe wanaenda shuleni na school bus. Shule zipi hizo? Nyingi wanakuta ni kama hawa kidumu na mfagio. Ila za kwetu ni ukweli usiofichika, tusipofanya hata kwenye shule zetu za kanisa. Unaonaje kama ungechukua maskini kadhaa ukawasomesha? Hata tukitoa baadhi yetu tunavyotoa, tunatoa vitu mabaki, hatutoi vile vinavyouma kwa uchungu. Nataka nitoe mfano mdogo wa kawaida. Mara ngapi umeenda dukani Kariakoo katungua suti ya laki afu kampatia maskini ambao hujavaa, au kaenda kwa fundi pima hiyo, afu kampatia maskini yatima kama hivi. Mara ngapi umefanya hivyo? Tunasubiri ambao tumeshavaa zimechoka na viatu tumekata senta tunasema kwenye kapu la Dorcas na kuwapatia maskini. Uongo kweli? Na tukitoa tunatoa 200 200, 1000 1000 tutakazotoboa mfuko. Mara ngapi tumeingia kwenye wallet tu, basi nyie maskini na wajane wa yatima wa maeneo haya, genge lenu ni hilo hapo, mgao wenu ni huo hapo, muone kama watamwacha Yesu. Hawahitaji vitu vyetu, wanahitaji hata faraja yetu. Kampani yako ni nani? Ya kawaida. Kwenye harusi zetu na sherehe zetu watu tunaalika akina nani? Tuseme wenyewe ukweli. Atakayekupa laki 50, milioni, 500,000. Mara ngapi umegawa kadi kwa maskini wakaja kula kwenye sherehe yako? Umekula na akina nani? Pia isiwe kutuonjesha, na sisi tunahitaji kula neno la Mungu kila siku kama mnavyokula. Kama tu sherehe tu ya tolea mfano wa sherehe tunazokula za kila siku tunapooa na kuolewa, huwa tunaita akina nani? Mliwahi kuona harusi ambao wamejaa watu wenye magongo na wheelchair wamejaa kwenye harusi? Hawapo. Tuna tofauti gani na yule aliyeandaa sherehe akawalika yule aliyekuwa ameoa, aliyekuwa amenunua shamba na aliyekuwa amenunua ng'ombe jozi ngapi? 5, ng'ombe 10. Walikuwa na uwezo, walipoitwa wote walitoa uzuru. Ila sisi wakasema enda kwenye njia panda kakamate maskini, yatima, walemavu, walijaa, hawakutoa uzuru. Ila sisi ambao tunalingana tunafanana ndio tumejaa kanisani. Maskini uje unifuate. Alifanyaje? Aligeuka akalala mbele. Ana tofauti gani sisi na yeye kwa maisha yetu ya leo? Mnaonaje nguo mlizovaa zenu hizi za leo, mitoko ya leo hii, mkatoa mkawapatia maskini? Sababu leo mmedamshi, sio siku ya makambi. Tutoe tai, tutoe makoti, tukawapatie maskini. Mnaonaje vyakula ambavyo mnakula na kumwaga, badala ya kutoa mabaki mkatoa vyakula vya kutosha ambavyo mkawapatia wengine maskini ambao hajui hata wengine jioni yao itafikaje? Na ndio maana hata maombi ya chakula mara kadhaa tumekuwa tukiomba hivi: Mungu wetu, bariki chakula hiki kifanye kazi katika jina lako Yesu Kristo, amina. Na tukiomba sana tunaomba hivi: asante kwa kutupatia chakula hiki, mbariki na aliyekiandaa kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tunaomba hivyo, atuombe hivyo. Tukizidi sana, unaonaje kama ungeomba hivi: asante Mungu wangu kwa kunipatia chakula hiki ulivyonipatia mimi, kumbuka na wengine ambao wamekosa kama mimi ambavyo siku moja nilikosa, wapatie na wengine kama ulivyonipatia mimi. Tumekuwa na maombi ya binafsi sawa na ibada zetu jinsi zilivyo. So Adventista Sabato ni makanisa yote tumewasawa watu wenye ulemavu. Hivi mguu kukaa hivi ni dhambi?
Sikio ni dhambi, kutokuona ni dhambi, sio dhambi kama mimi na wewe. Ningezungumza mengi, lakini natamani kuyasema haya kwa uchungu, kwa sababu maisha yanayoishi sio magumu nje tu, magumu mpaka ya kiroho. Tunahitaji pia Biblia, hatuhitaji pia vijizuu. Kama unavyoweza kumnunulia mwanao mahitaji mengine ya msingi, huenda shule za private zinaweza zikawa za kuhesabu, ambazo wanasoma watoto wa namna kama hii. Uliwahi kuona shule wapi ya watoto wenye ulemavu ambao wanakunja kibega, unasema shule za magari ya njano, na wenyewe waoni wasikii kama hao, na wenyewe wanaenda shuleni na school bus. Shule zipi hizo? Nyingi wanakuta za kama hawa kidumu na mfagio. Ila za kwetu ni ukweli usiofichika, tusipofanya hata kwenye shule zetu za kanisa. Unaonaje kama ungechukua maskini kadhaa ukawasomesha, hata kwa namna kama hiyo zinaandaliwa kwa ajili ya maskini na yatima. Tupange jamani na mikakati, jamani tusimame hapa, tunafanyaje hivi na hivi. Mliwahi kuona wapi? Zaidi utakuta inapita tu mara moja. Hii sabato yenye mahitaji maalum, tukumbuke kutoa michango 500 500, 1000 1000 ndio anatolewa maskini na yatima. Mzee, zungumza na watu wako na Mungu akubariki. Watu wako na watu wa Mungu. Umepewa kanisa kulijenga. Hawa huko kama atakwenda.
Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru sana mkurugenzi na niwashukuru pia nyie kwa kuitikia wito wetu, lakini pia na sisi sehemu ya yote ambayo ameongea tumeyachukua kama wanadamu. Wakati mwingine tunaendelea kujifunza na tunaendelea kuyafanyia kazi. Jinsi tunavyoendelea, basi Mungu atusaidie tukayachukue na tukayafanyie kazi ili iwe sehemu yetu ya wokovu kwetu, lakini pia kwa wokovu kwa watu wengine. Mungu awabariki sana, karibuni sana.
Basi ninapomalizia ya mwisho, mnapojenga hata sehemu za maliwato, anzeni kuweka njia za watu wenye ulemavu, afu na sisi tuweke za kwetu ziwe za mwishoni. Za watu wenye ulemavu ziwe za kwanza, alafu sisi tunapojisaidia tunaweza tukachuchumaa au lakini wenzetu ashike hivi ashike, alafu ndio aingie. Sasa kama akianza kuwaza kuna ngazi, kuna wengine ni wazee sio walemavu tu, hawezi hata kuchuchumaa hivi. Anawaza nikinywa hata chai nyumbani siwezi kwenda chooni. Nikinywa maji siwezi kwenda chooni, anaamua kubaki nyumbani. Ila alitamani kufika. Hata vyoo vyetu, chochote kile cha kwanza tuanze wengine, sisi tubakishe nyuma, tutangulize wengine na Mungu atatubariki. Na choo chenyewe kinahitaji nyumba ni choo. Choo basi cha watu wenye ulemavu. Asante sana wazee wa kanisa na mkurugenzi, na nyenyekea. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunipatia nafasi. Asanteni sana.
Vitabu, umesema madaftari, kalamu. Kwa hiyo kwa kadri ulivyobarikiwa siku ya leo, niombe mashemasi mpite huko ofisini na hapa ndani na kule nje, kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kule mzee Samueli, sitaki kuongezea hapo. Uongozi wa kanisa tutachukua na kuyafanyia kazi, lakini kwa siku ya leo niombe shemasi mmoja ama wawili, basi kwa kadri ulivyobarikiwa siku ya leo, at least unyoshe mkono wako kwa ajili ya mahitaji kidogo ambayo yamesemwa mbele yetu. Nakumbuka kulikuwa na habari ya jiko la kupikia, nakumbuka hitaji hilo.